Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia na ujiunge nasi, na utakuwa unapokea mafundisho ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Sasa hebu leo nakuletea story, naomba uisikilize. Watu fulani wawili walipewa kazi ya kumchonga Mfalme Daudi nchi fulani. Sasa wakati wanapewa kazi ya kumchonga Mfalme Daudi, kwa maana ya walipewa jiwe walichonge liwe kama Mfalme Daudi, na walichonga kwa muda wa miaka kadhaa, lakini walikuja wakatoa majibu baada ya miaka 10 na kiasi fulani hivi, miaka 10 na kiasi, wakatoa majibu kwamba jiwe hili halifai kumchonga Mfalme Daudi, kwa hiyo mngetupatia jiwe lingine ili tuweze, hili jiwe halifai katika kumchonga Mfalme Daudi. Lakini kupitia jiwe lile lile akapewa kazi mtu mmoja fulani. Baada ya miaka 10 na akapewa kazi mtu fulani. Alipopewa kazi, aliambiwa amchonge Mfalme Daudi. Yeye haikumpa shida, alichonga. Baada ya muda kadhaa akakamilisha. Na Daudi, mfalme Daudi alionekana vizuri kabisa. Yaani alionekana kama yeye. Sasa siku moja alikuwa akihojiwa, akaulizwa hivi, uliwezaje kumchonga Mfalme Daudi na wakati lile jiwe wengine waliokuwa wamepewa kazi hiyo walishindwa, wewe uliwezaje? Sasa alichojibu ni kimoja tu. Alisema kwamba nilimuona Mfalme Daudi ndani ya jiwe. Nilichokifanya ni kuondoa vitu ambavyo sio Daudi ili aonekane Daudi ndani. Sasa mpaka leo hii ile sanamu au yule Mfalme Daudi ambaye alichongwa anaingiza mabilioni ya pesa kwa njia kama ya utalii, watu wanaenda kutazama katika nchi hiyo. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Wewe hapo ulipo kuna upekee wako ulionao. Wewe hapo ulipo kuna kitu ndani umekibeba. Kumbuka haukuja duniani bure. Kinachotakiwa sasa ni wajibu wako kutafuta kujua upekee wako ni upi, kusudi lako ni lipi ambalo limekuleta duniani. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni lipi? Wewe ni nani ndani yako? Unajiona nani ndani yako? Ukisoma Mithali sura ya 23 na mstari wa 7 inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa wewe ndani yako kuna upekee gani? Unajiona nani? Kama unajiona mtu fulani baada ya miaka 5, 6, 10, 10 na kadhalika, na hata miaka mingi ya mbele, unajiona mtu fulani mkubwa sana katika ulimwengu huu. Unachotakiwa kufanya hivi, shughulikia vitu vyote ambavyo sio wewe unayetakiwa kuwa hapo baadaye. Namaanisha nini? Angalia mwenendo wako, kama sio wewe unayetakiwa kuwa hapo baadaye. Angalia tabia zako, kama sio wewe ambaye unatakiwa kuwa hapo baadaye. Angalia bidii zako, kama sio wewe unayetakiwa kuwa hapo baadaye. Angalia namna ya mwenendo wako, angalia juhudi zako, angalia shughuli zako, angalia kitu unachokifanya, kama sio wewe unayetakiwa kuwa baadaye. Uviremove, uviondoe vyote ambavyo sio wewe, ili ubaki wewe wa ndani. Kumbuka kuna upekee fulani umeubeba, kuna jambo fulani umelibeba, kuna kusudi fulani umelibeba, kuna kipawa fulani umekibeba, kuna kipaji fulani umekibeba, kuna nguvu ndani yako umeibeba. Lakini kwa sababu ya kutokujua au kutotilia manani, unajikuta haumchongi yule mtu wa ndani ambaye umembeba. Hauchongi kile kipaji ambacho umekibeba, Hauchongi kipawa ambacho umekibeba, hauchongi jambo zito ambalo umelibeba ndani yako, haujichongi wewe mwenyewe wa kesho, unajionaje baadaye, baada ya miaka kadhaa. Sasa hebu shughulikia vitu ambavyo sio wewe, uviondoe. Utakapofanya hivyo utafika mbali sana. Lakini pia kumbuka kwamba kama unakata tamaa, kama unashindwa, kama ulishawahi kufeli mambo fulani mengi mengi, kama ulishawahi kushindwa, pengine unajisemea we Mwalimu Lupimo unasema tu we hujajua yaliyonikuta mwenzio. Pengine ninaelewa, pengine ulishafeli mara kadhaa. Sikiliza nikwambie, maana ya kufeli, maana ya kushindwa, maana ya kujikatia tamaa na maana mbalimbali na maana ya kushindwa kusogea kwa namna mbalimbali, maana yake ni hivi: haukuwa na maarifa fulani ya kuhusiana na jambo hilo, ndio maana ukafeli, au haukuwa na maarifa na ujuzi na experience fulani za kitu ambacho ulikuwa unakifanya, ndio maana ukajikuta unafeli, ukajikuta unaanguka, ukajikuta unaishia njiani, ukajikuta unakata tamaa. Siku zote unachotakiwa kufanya, invest, wekeza, kutafuta maarifa, kutafuta ujuzi kuhusiana na jambo unalolifanya. Utakapobaki na huo ujuzi ambao uko nao sasa, ujue hautasogea popote, ila utakaposogeza hatua za ujuzi na maarifa, utajikuta una move mbele zaidi. Angalia ni maarifa gani ambayo huna juu ya kitu ambacho uko nacho, juu ya kitu ulichokibeba. Uangalie maarifa gani huna, alafu yatafute. Ukiyatafuta utafika mbali sana. Don't give up. Mchonge uliyembeba, tambua upekee wako. Health life to you. Usiache kushare na mwenzio ujumbe huu na endelea kuwa pamoja nasi. Kama hauja subscribe, basi subscribe ili uwe mwanafamilia katika chaneli yetu na utaendelea kujifunza mambo mazuri. Tunafundisha psychology, the word of God, neno la Mungu, lakini pamoja na maarifa kwa ajili ya kesho yako. The word of God, psychology and knowledge for your future. Health life to you.